Sheria namba 13 ya mchezo wa soka inabainisha kwamba kile alichokifanya Simba ni kitu halali kabisa kwenye mchezo wa soka. Sheria 13 ya mchezo wa mpira wa miguu inahusu free kick. Na kwenye free kick kuna branches za free kick. Kuna direct free kick na indirect free kick. Sasa hapa kwenye direct free kick ndiko ambako tutazungumza ili goli la Simba lilipotokea. Direct free kick ni pigo huru la moja kwa moja, kwamba unaweza ukaanzisha tule mpira kwenye restart of play, ukapiga moja kwa moja likaenda golini na ikahesabika kama goli. Hiyo ndio direct free kick. Sasa kwenye direct free kick pia kuna branches za direct free kick. Kuna ceremonial direct free kick na non ceremonial direct free kick, ambazo hizi ndizo zinapelekea situation iliyotokea leo. Ceremonial ni pale ambapo limefanyika foul na mwamuzi anaamua kutoa kadi au mwamuzi anaamua kumuonya mchezaji. Hiyo ndio ceremonial foul, kwamba umefanya kosa Wastara, ninakuja kukupa kadi ama ninakuja kukuonya. Hapo ina maana nimetengeneza tukio lingine nje ya ule mkwaju wa free kick ambao utatakiwa kupigwa. Non ceremonial ni pale ambapo wewe Wastara umefanya kosa, mimi kama mwamuzi nimeona umefanya kosa, lakini siji kukupa kadi wala siji kukuonya, lakini nakuja tu kwenye lile tukio kuhakikisha kwamba ile free kick inapigwa. Sasa kwenye hii direct free kick ambayo Simba wameipiga siku ya leo, walitimiza vigezo vyote vya quick free kick restart of quick free kick restart kwenye mchezo, kwamba unaanzisha mpira kwa haraka kutoka kwenye lile tukio la free kick. Kilichotokea ni kwamba au conditions ambazo zinatakiwa ziwepo ili iruhusiwe kwa quick restart of play. Ya kwanza ni lazima mpira huo umetulia.
Ndio.
Which kwenye goli la Simba mpira ulitulia, tunatia tiki. La pili, mwamuzi ni lazima awe ndani ya mita 9.15 kutoka kwenye eneo ambalo tukio limetokea. Angalia distance ya mwamuzi, angalia tukio lilipotokea, unakuja unapiga tiki kwenye lile tukio. Cha tatu, kusiwe na mchezaji wa timu pinzani ambaye atablock ule mpira kwenda pale ambapo huyu mchezaji ameamua kupiga ile free kick yake ya haraka. Pale hakukuwa na block yoyote ya mchezaji wa Fountain Gate ambaye alijaribu aidha kuattempt kuuzuia ule mpira. Hivyo kwa kanuni za quick free kick ile pale inapigiwa tiki. Sasa katikati humu tena kwenye hii quick free kick, ukitoa hiyo quick restart of the game, ukitoa hiyo issue ya ceremonial, humu pia mwamuzi yeye anaweza labda kupuliza firimbi kuashiria mpira uendelee ama mpira usiendelee, lakini hakuna ulazima wa mwamuzi kupuliza firimbi ili free kick ianzishwe kwa haraka. Hivyo lile goli walilofunga Simba kwa mujibu wa sheria ya 13 ya mchezo wa mpira wa miguu ya free kick, lile goli ni halali, na I think watu wanatakiwa pia kuanza sasa kuona kwamba vitu kama hivi vinawezekana na ni faida pia kutumika kwenye game zao, kwamba mpinzani akiwa off guard, kwa sababu free kick inapopigwa lile tukio halimpi faida yule anayezuia. Wewe unayezuia kwenye free kick hauna faida tena. Free kick ipo kwa ajili ya faida ya yule anayeshambulia. Kwa hiyo yule anayeshambulia anaweza akaitumia hiyo faida iliyopo kwenye sheria na kanuni za mchezo wa soka ya quick restart of the play, akaanzisha shambulizi kwa haraka, lakini as long as ametimiza vile vigezo kwamba refa analiona tukio, yupo ndani ya mita 9.15, pili mpira ukiwa umesimama, tatu hakuna mchezaji wa timu pinzani ambaye ata attempt kuzuia ule mpira ambao utapigwa na wale ambao wanashambulia. So lile ni goli halali kabisa kwa mujibu wa sheria 13 ya soka.
Na kuongezea hapo kwa Wakanda, yes, kwa upande wa wachezaji sasa wa timu zote, ikitokea issue kama ile kwa yule ambaye anakuwa anazuia matukio kama yale, kuna muda mwamuzi mwenyewe huwa anaonyesha ishara kwamba nitaruhusu mimi kwa firimbi. Kwa maana yake ikitokea issue kama ile kwa timu ambayo inazuia, ili kuwa na kwa umakini wa lile tukio, kama mwamuzi hajaonyesha ishara yoyote kwamba mimi nitaruhusu kwa firimbi, maana yake inabidi muwe active na lile tukio, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Fountain Gate walikuwa na vitu viwili baada ya ile tukio kutokea. Kwanza walikuwa wanaenda kulalamika kwa mwamuzi, wakati huo huo walikuwa hawaja concentrate na wale wachezaji wa Simba ambao wamefanyiwa foul pale, kulikuwepo Chasambi, alikuwepo na Elie Mpanzu. Kipindi wanaleta ile tukio wao ni kama walikuwa busy na mwamuzi, walikuwa wako busy na mpira. Kwa haya matukio ukiangalia kwenye ligi huwa yanatokea mara chache, kwa sababu ni wachezaji wachache sasa kwenye hizi timu za ligi kuu ambao wanakuwa na yale mawazo ya kufanya haraka kwa kipindi kile, ndio maana yao wanatokea mara chache, lakini ni tukio ambalo lipo kwa kuna muda ikitokea kama vile unakuwa tunajua hapa kuna vitu kama mwamuzi Hajaonesha ishara kwamba mimi nitapuliza filimbi au hapa kuna mtu ambaye amefanya hii free kick kabla haijapigwa, labda ibidi adhibiwe kwa kadi ndio ipo ruhusiwe. Inabidi kuwa makini ile tukio, kwa sababu muda wote inaweza kaandishwa, na ni tukio ambalo ukizingatia kwenye ligi mara ya mwisho ni muda mrefu sana tumeliona, nadhani kwa kombe la FA 2021, na alikuwa ni hawa wa Simba dhidi ya Azam, goli ambao walifunga Luis Miquissone, faul ambayo iliandisha Bernard Morrison.
Ndio.
Kwa ukiangalia hiyo distance inaonyesha kabisa kwamba wachezaji ambao wanacheza maeneo ya ushambuliaji alifungwa Azam kule ya Songea ni wachache, na ama matukio yamekuwa yakitokea mara chache, ndio maana wachezaji mara nyingi ikitokea foul huwa kabisa wana switch off, either wako busy na mwamuzi.
Anafungwa Azam eh? Songea maji maji.
Kwa hiyo timu hivi sasa zinapaswa kujifunza sheria zikazifahamu vizuri, kwa sababu tunaona ile ulizungumza na Azam, watu wale doubt sana kutokana na kile ambacho kilitokea.
Yes, walalamika sana ya.
Leo pia minong'ono imeanza kutokana na kile ambacho kipo ile kilichotokea ama kinachoonekana ni kwamba Simba anazijua sheria kuliko kile ambacho alikuwa anakifanya Fountain Gate.
Ni mingi. Yaani swala kujifunza sheria kwa mchezaji ni jambo la msingi sana, kwa sababu maamuzi ambayo yanafanyika uwanjani na maamuzi yanatumia zile sheria. Kwa hiyo kama wewe hujui utahisi kila tukio unaonewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo kabisa, ni la msingi. Na hiyo ya wachezaji, si kwamba wachezaji wa Simba ndo wanajua zaidi, bali hii ni faida tu ya kuwa na wachezaji wengi ambao ni pro, kwa sababu wanakuwa wanajua matukio mengi ambao wanaweza kawasaidia. Ile mechi ilivyokuwa inaenda kabla hajapata lile goli, ionekana wao ni ngumu kuweza kupata goli kwenye eneo kwenye open play. Kwa hiyo ilivyotukia tukio kama lile, wao akili ikacharge kwa haraka kwamba hii ni nafasi ya kuweza kuscore goli, kwa sababu tayari ushasoma saikolojia ya wachezaji ikoje, wakaweza kulitumia na kuweza kufunga. Ule ni ukomavu tu kwa na wachezaji wakubwa kwenye timu.
Okay, ulikuwa unazungumzia issue nzima ya mapungufu ya mwamuzi na ubora wake kiujumla, ama changamoto ambazo zimejitokeza kwenye mechi ya siku ya leo. Ukitizama Wakanda pamoja na nani? Of course na Nsajigwa.
Msajigwa.
Ukitizama leo kuna kadi za njano 8 ambazo zimetolewa kwenye game moja. Na katika kadi 8 za njano, tuseme zote kwa jumla 8, maana 7 zilikuwa upande wa Fountain Gate. Katika zile 7, moja ilikuwa red card. Moja ilikuwa kwa upande wa Simba ambaye ni Chasambi mwenyewe. Matukio namna ile ambayo yametokea, kuna red card ambayo imetokea kwa golikipa. Alistahili kuonywa kwa red card golikipa John Noble. First half ilikuwa yellow card dakika 40 na 40 na ngapi?
Dakika za mwishoni.
45 plus 2, na second half pia vivyo hivyo kwenye dakika za nyongeza zile zile.
Yeah. Yeah.
Makosa haya yalistahili kuadhibiwa kama ambavyo tumeshuhudia.
Yeah, tukibaki kwenye tukio kubwa sasa ambalo lilipelekea kadi nyekundu, ile kadi ya pili ya njano ya John Noble dakika za jioni.
Ndio.
Ni kadi ambayo kwa jinsi mechi ilivyokuwa inaenda inawezekana angeipata mapema sana hata kabla ya ule muda. Kwa sababu matukio yao kupoteza muda alikuwa nao kwa muda mrefu. Hata ile kadi ya njano ya kipindi cha kwanza kabla mwamuzi hajaitoa alimuonya kwa mdomo zaidi ya mara moja. Baadaye ndo akaja akampa ile kadi ya njano.
Manake anachelewesha muda.
Yes, anachelewesha muda. Na kipindi cha pili pia kabla Simba hajapata goli ilikuwa ni scenario ile ile. Na hapo akijua tayari ana kadi ya njano. Lakini baada ya Simba kupata goli, kwa sababu tayari walikuwa hapo nyuma, hatukuwa na zile tabia. Lakini baada ya ile goli kurudi, akajiajia kule kwa sababu kuanza kupoteza muda. Na ukizingatia hata mwalimu wake pia Robert Matano kipindi anatoka amemfokea sana. Kwa sababu kipindi ambacho alikuwa anafanya vile akijua kabisa yeye ana kadi nyekundu na tayari sabu kwa upande wa nani zilikuwa zimeisha. Ndio maana mzima mchezaji wa ndani kwenda kukaa golini.
Zimeisha.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mwamuzi amekifanya kwa usahihi, lakini kwangu mimi kwa jinsi matukio yalivyokuwa yanaenda, inawezekana ile kadi nyekundu ingetoka mapema sana.
Ibidi itoke mapema manake ali delay.
Yes.
Kuna matukio mengine yalitokea. Abel William anaonekana kwamba aliyafanya. Wakanda wakati anazungumza nao akasema kwamba huyu mwamuzi si ndio yule wa mechi ya Namungo dhidi ya Azam. Huyu mwamuzi si ndio yule wa Coastal Union dhidi ya Yanga, tukio la nani la beki wao of course Ibaka.
Mm.
Anakotuliwa yeye ndo anaoneshwa kadi ya njano.
Kadi.
Leo vipi performance yake? Kuna matukio namdai? Na ni yapi?
Ana baadhi, japo genuinely nikizungumza generally, naweza nikamrate kwenye kiwango kizuri. Hakuwa na performance mbaya, lakini ana matukio fulani kadhaa hasa first half ambayo kwangu niliamini anastahili kadi za njano za haraka sana, lakini alidelay. Lakini second half niliona alirudi akasettle kwenye mchezo, akawa very perfect kwenye maamuzi aliyokuwa anayafanya. Kwa tukio moja, kipindi cha kwanza lilimhusisha Hamza. Hamza alikuwa na mpira, akapokonywa mpira na mchezaji wa Fountain Gate. Mchezaji alikuwa ni Kihimbo kama si William Edgar.
Yes.
Wakati wanaelekea kushambulia alimkumbatia.
Gihimbo.
Yes, na ile ilikuwa ni scenario ambayo alistahili kupewa kadi ya njano, lakini hakumpa kadi ya njano. Scenario ya pili ilikuwa ni Amos Kadikilo.
Kadikilo
Kadikilo alienda kumchezea foul ambayo ilikuwa ni foul mbaya sana. Alienda kumchezea na alikuwa ni Ladack Chasambi. Ladack ana mpira, ame safeguard mpira, Amos anatoka nyuma, Anamkwatua kwa miguu yote miwili.
Take off from behind, ambayo hiyo unaambiwa ni yellow card.
Yeah, take off from behind. Ile ilistahili yellow card. Lakini generally anaweza kaja na kiteteo kwamba kadi za njano kwa namna ambavyo zipo kwenye sheria, kuna sehemu inamguard mwamuzi, kuna sehemu inamlinda mwamuzi, kwamba mwamuzi anaweza akawa na haki ya kutoa ama kuto kutoa kadi ya njano kwa namna alivyolitafsiri yeye sheria. Na ukitoa hapo, kuna baadhi ya makosa ambayo yameainishwa kwamba kosa 1 2 3 adhabu yake ni 1 2 3.
Ndio.
Lakini hizi fouls ndogo ndogo mwamuzi atarudi na ile mandate kwamba foul fulani mimi ndo nitakaye tafsiri kwamba mimi ndo nitatoa kadi ya njano ama sitaitoa kadi ya njano. Lakini kwa matukio nikitumia reference na matukio ambayo tumeshayashuhudia huko nyuma na mfululizo wa matukio ya aina hiyo huwa yanaamuliwa kwa namna gani, basi obviously kwangu mimi yale matukio mawili yalistahili kadi ya njano, lakini generally alikuwa na mchezo mmoja mzuri sana.
Yes. Yes. Alikuwa na performance nzuri sana. Okay, anyway, Chasambi nimeona Kasuga ananiambia kule kwamba yawezekana alienda Simba akiwa mdogo sana. Tarehe 15 mwezi Machi anatimiza miaka 21, yeye kazaliwa 2004. Kwa tukio lililotokea, labda si dabi, linaweza ikampotezea future
Na inategemea sana vitu vingi sana.
kwa kesi tulizo nazo. Maana saizi inaonekana kwamba ukimtizama Yanga, maana gap si alama moja. Ukimtizama Yanga uwezekano wa kudondosha alama kwa wakati unaonekana mgumu.
Kabisa.
Ukimtizama pia Simba uwezekano wa kudondosha alama pia unaweza kawa ni mgumu.
Mgumu.
Tarehe 8 inaonekana kwamba ndio inaweza ikaamua matokeo kiujumla.
Wakikutana wenyewe.
Ikatokea kila mtu anashinda game zake.
Yeah.
Ikatokea pia kwenye dabi wakagawana alama. Alafu ubingwa kwa umeamuliwa kwenye mechi ya leo.